Ecclesiastes chapter 9, verse 11. Thank you. I returned and saw under the sun that the race is not for the swift, nor the battle to the strong, nor bread to the wise, no riches to the men of understanding, no favor to the men of skill, but time and chance happen to them all. Praise the Lord. This is a verse that is very rich, and every time I read about it, I normally tell God, let this verse for me, that my time and chance when it shall happen to me, that it will not find me, the spirit of rejection and the spirit that is not the favor of the Lord will not be upon me in Jesus' name. Now, kitu ningetaka niseme ni ya kwamba kwa hii maisha Mungu atakunyima wakati na nafasi yako. Ambia mwenzako utapata wakati na nafasi yako. Can I say for your information, so many things that you are looking for, most likely there is a time that God had given you. There was an opportunity that opened for you, but something happened, and some of us, we were not able to seize that opportunity. But my prayer is that you will never, ever lose an opportunity that was ordained for you. You will never lose an opportunity that you have seen that it's your time to manifest something in Jesus' name. Allow me to read for you the definition of the word opportunity. Maybe unaweza kuwa unasikia tu jina opportunity na hujui opportunity inasema ni nini. Opportunity inamaanisha a time or a set of circumstances that makes it possible to do something. Did you hear that? A time or a set of circumstances that makes it possible to do something. Wakati utasikia uko na neema ya kufanya kitu, na wakati ambao unasikia kuna wakati umefika uko na neema ya kufanya kitu, that is the meaning of opportunity. Another meaning for opportunity is a chance for employment or promotion. Mimi nawasomea dictionary, hiyo si Bible. Ninasoma dictionary meaning ya word opportunity. Inamaanisha a chance for employment or promotion. That is another meaning for the word opportunity. Na kwa hivyo kile mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, when an opportunity will ever come before you, that you feel that it's your time, that you feel there is a possibility of doing something, I pray that you shall not lose it in Jesus' name. Na mimi kile ninaomba katika jina la Yesu, to the young people that are here that are intending to get married, when your opportunity to get married will come, the favor of the Lord will be so high upon your life in the mighty name of Jesus. When some of you will appear before bosses and great men that should give you opportunities to work in their places, I pray that the grace of favor will be upon your life in the mighty name of Jesus. So when you ever appear before a consular, ama before somebody that needs to give you a visa, I pray that that opportunity will not just be taken away by the enemy because you don't have the favor of the Lord. I decree that the favor of the Lord will be high upon your life. Itakuwa na kibali juu yako. Ninaomba ya kwamba wakati uta apply for anything, uta apply for tender, uta apply for anything, I pray that you shall be accompanied by the favor of the Lord in the mighty name of Jesus. Now ningetaka uone vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Nehemiah chapter 2 verse 1. Nehemiah is a man of God that I love a lot. Now, if you have never loved Nehemiah, go read the whole of the book of Nehemiah. You just like his personality, the kind of a man he was. Now, this is what the Bible says about this man, Nehemiah. Nehemiah chapter 1 talks a lot about this man and where he had come from. Lakini hapa Biblia inasema, and it came to pass in the month of Nisan, in the 20th year of King Artaxerxes, when wine was before him, that I took the wine and gave it to the king. Now I had never been sad in his presence before. This is Nehemiah writing. Wherefore, therefore, the king said to me, why is your face sad, since you're not sick? This is nothing but sorrow of heart. So I became dreadfully afraid and said to the king, may the king live forever. Why should my face not be sad when the city, the place of my father's tombs, lies waste and its gates are burned with fire? Then the king said to me, what do you request? So I prayed to the God of heaven. And as I said to the king, and I said to the king, If it pleases the king and if your servant has found favor in your sight, I ask that you send me to Judah, to the city of my father's tombs, that I may rebuild it. Aha. Verse 6, the Bible says what? Aha. Then the king said to me, the queen also sitting beside him, how long will your journey be? And when will you return? So it pleased the king to send me, and I set him a time. Furthermore, I say to the king, if it pleases the king, let letters be given to me for the governors of the region beyond the river, that they must permit me to pass through till I come to Judah. And a letter to Asaph, the keeper of the king's forest, that he must give me the timber to make beams for the gates of the citadel, which pertains to the temple, for the city wall, and for the house that I will occupy. And the king did what? The king granted them to me according to the good hand of my God upon me. I hope you're following this story. Are you? Yes. Then I went to the governors in the region beyond the river and gave them to the king's letter and gave them the king's letters. Now the king had sent captains of the army and horsemen with me. And verse 10, the last one, the Bible says, when Sanballat the Horonite and Tobiah the Ammonite official heard of it, they were deeply disturbed that a man had come to seek the well-being of the children of Israel. Praise the Lord. I hope you follow that story. Did you follow that story? Is it not an interesting story? Now, there is something hapo Biblia imemalizia kusema ya kwamba what made the Sanballat feel bad is because of what verse 10 imesema, because there was somebody that has come that has a well-being, that have come to seek the well-being of the children of Israel. Did you hear that? Now, one of the reasons why we have read all that story is because kulikuwa na mtu alikuwa ana seek the well-being of the children of Israel, and by that he had created an opportunity that he really needed the favor of the Lord. Praise the Lord. Hiyo hitaji ya kutaka kuona ya kwamba kuna watu wametoka kwenye mateso ndio ili provoke kuwe na mambo mengi yatahusika na Mungu kumfunika na kibali kikubwa, akienda kutumia hiyo opportunity ya kuweza kuwa baraka kwa watu wengine. Na kile mimi ningetaka niseme siku ya leo ya kwamba God is looking for such a person that their heart, they are looking for things that they are going to do to bring solutions and to become problem solvers to become problem solvers wherever they go. Na mimi kile ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, from today I decree that you shall be a problem solver. From today I refuse you to be just an ordinary person. Ninakuombea kutoka siku ya leo utembee na neema ambayo kama ile inatembea kwa hii madhabahu tunaitaka the grace of being a deliverer. Ninaomba ya kwamba hiyo neema itakuwa juu yako. I want you to know that God is really wanting to partner with people, and He's not minding to pour so much grace and so much favor to anyone that is willing to go out there and become a blessing to people. Na mimi ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu, wewe hautakuwa mtu ambaye anaamka asubuhi, unaenda kazini, unapata biashara, unafanya pesa nyingi na unaendelea tu na maisha na hakuna kitu unatatua kwa maisha. Ninakuombea kwamba utakuwa an opportunity seeker, an opportunity seeker of solving problems in Jesus' name. This was a man that was employed at some point, Nehemiah. Tumesoma kumhusu. Nehemiah chapter 2 verse 1. Na ningetaka uone what made this man so unique in a way. He was written in the whole, ameandikwa mambo mengi kumhusu kwa sababu ya kitu alisikia akiwa na mzigo nayo. Na mimi ninaomba wengine wenyu katika jina la Yesu, you shall not just ask for opportunity. Yourself, you are going to knock until some opportunities open in Jesus' name. Biblia inasema sasa huu mwezi wakati ulipofika, see what the Bible says, that now, this is what Nehemiah was saying. He said, it came to pass in that month when wine was served before the king, that I took the wine and gave it to the king. And he said something. Now I had never been sad in his presence before. Na kama unaandika mahali, my topic this afternoon, maybe a subtopic of what I've said, ni ya kwamba tunaangalia mambo yale huwa yanavutia mtu apate kibali ambacho kitafanya Mlango wa opportunity umfungukie. What are some of the things you should have as a person? Na kitu moja Biblia inaongea ya kwamba Nehemia alikuwa nayo ni ya kwamba uso wake na maisha yake alikuwa mtu ambaye alimezoea kuwa na a very cheerful spirit. Na kwa hivyo kama unaandika mahali, one of a thing that will accompany, one of a thing that will provoke favor to work for an opportunity that has opened is having a cheerful spirit. Ha, ambia mwenzako, have a cheerful spirit. Allow me to say this, that a lot of people, I don't know what came upon your life, but your life is not, is always sad. I don't know whether it's a demonic attack. I don't know whether it's your personality. I don't know whether it's because you have gone through a lot in life. But my prayer is that from today, si Mungu akubadilishe, moyo wako ubadilike. Ninaomba kutoka siku ya leo Mungu atuondolee huzuni ambayo huwa inatufanya tukose kupendeka katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu alisimama mbele ya mfalme na alikuwa na kiri, anasema maisha yangu yote mimi sikuwahi kuwa na uso ya nini? Ya huzuni. Nilisimama hapo for the first time, my face was different that time. Na mpaka mfalme akaniangalia hivi akaniuliza, Nehemiah hukuangi hivyo. Nehemiah kuna vile, I know you, you are always a cheerful man. But today I don't know what is happening. And verse 2, that is why the king akamuuliza Nehemiah, what has happened? Umekaa leo ukiwa tofauti. Bwana asifiwe. Mimi kitu ninakuombea kwenye maisha yako katika jina la Yesu, you shall carry a cheerful spirit. Lift up your hand, say, I shall carry a cheerful spirit. Mimi nimekukataza hata kama hauna job, ya kwamba utakuwa unakaa huku kama umetukasirikia. Unakaa huku ni kama ni sisi tulifanya ukose kazi, na si sisi, unatuongelesha vibaya. Mimi nimekataza wewe kuwa hivyo. I pray that even if there are things that are not working very well in your life, may you carry just a calm and a cheerful and a joyful spirit. Unajua watu wanasikianga nikihubiri kuhusu joyful spirit, wanaona ni kama ni story, ni kitu ambayo si, but allow me to say this. What normally happens, as the Bible says, that a cheerful spirit brings what? Is a medicine to the bones. Is a medicine to the heart. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kile huwa kinafanyika, mtu akiwa na furaha, moyo wake huwa automatically unaanza kuvutia vitu mzuri, unaanza kuonekana unaanza kupona. Kiroho kilikuwa kinataka kukushika kwa moyo, kinaondolewa na furaha ya Mungu. Na mimi ninawaombea wengine wenyu katika jina la Yesu siku ya leo ya kwamba furaha ya Mungu iwe juu sana kwako. Ukikaa tu pole, ukiwa hata peke yako unaanza kusmile. Ukiomba, hata wakati unaomba unakuta unaomba ukismile. Ukiongea na watu hata kwa simu, mtu anasikia anaongea na mtu ambaye amefurahi. Hallelujah. Kuna siku moja niliwaambia, kuna siku moja nilienda kwa embassy, nimeenda kwa consular, kwa embassy. And I remember before I appeared at the embassy, unajua kwanza ukienda pale American Embassy, pale kama umewahi enda American Embassy, it's not a place that you can see people smiling. Unakutaka huko watu wamekaa na wasiwasi. Mtu amekaa anaangalia mwenzake vile ameshika faili kubwa ya madocuments, unasema kai, mimi nitafikiwa. Praise the Lord. But I remember I said I was feeling very stressed that morning. It was a very cold morning. Nikasikia ni kama niliingiwa na kitension, lakini nikasema mimi nimekataa kukaa mtu ambaye hakuna na wasiwasi. I said I'm going to have that smile. I'm going to fake a smile until I look like I'm not stressed. Nakumbuka kutoka kwa gate soldiers wakaanza kuniambia, kwani wewe umeambiwa utapewa visa? Wacha hivyo una smile. Utapita hapo ukiwa umelia. Utaona wenzako hapo vile mtapita hapo mkilia. Tumeona wengi wanacheka cheka hivyo, lakini wapewi visa. Sasa soja walikuwa wananiambia, wewe umechangamka, si hivyo unachangamka tu upewe visa basi. Praise the Lord. But do you know what happened? I was in a very good mood from the gate until the time I saw that kwa consular. Consular aliniuliza tu maswali mawili. Nilikuwa nawaambia alikuwa anakunywa chai. Mpaka nikafikiria si consular, nikafikiria ni jamaa mwingine tu ambaye anataka sasa ni hand over kwa consular. Sikuwa najua yeye ndiye mkubwa. Akaniambia, hi young lady, have you ever been to US? You want to go now? Yes, and here I am. I just want to tell you welcome to America. Have this blue paper. Nikaona nimepewa hiyo karatasi ya blue, nikajua mimi mambo yangu imefunguka. Praise the Lord. Hata consular mwenyewe akabadilisha sura kwa sababu ya kuona nimemtokea hapo na smile ni kama ni brother yangu. Praise the Lord. Mimi ninaomba siku ya leo ya kwamba Mungu atakuondolea huzuni.
Kama kuna kiattack kilikuja juu yako kikafanya ukae mtu ambaye hauonekanangi hata kila wakati na furaha, mimi nimekataa uwe hivyo katika jina la Yesu. Every time you don't birth a joyful season, you will not birth something that will create celebration. Kila wakati kama hautakuwa na moyo wa furaha, hauta create an environment for celebration. Mimi ninaomba ya kwamba tutakuwa watu ambao tutabeba kibali kwa sababu tumejaa furaha. Mimi wengine wenyu ninawaombea muwe na furaha ya Mungu. Ukiingia kwa room, carry a spirit that will be so contagious in the room. A good spirit that does not carry anxiety and pain and sadness and sorrow. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Si mimi ninakataza siku ya leo roho ya sorrow ituingie. Mpaka the king akamwambia, this is nothing but sorrow of the heart. Mimi siku ya leo I pray if people can detect sorrow of your heart. Mimi siku ya leo ninakuombea baraka ya Mungu ishuke juu yako, ikuondolee huzuni katika jina la Yesu. People can sense when you don't carry the sweet of happiness. Na ninaomba kutoka siku ya leo neema na furaha ya Mungu ishuke juu yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kile napenda kuhusu Nehemia, wakati mfalme alimuuliza, umesema kwamba the cities where your fathers have been put has been burnt down. Alafu the king akamuuliza, what do you request? Na hata mimi siku ya leo nataka nikuulize, what would you want when an opportunity arises? Mtu akakuuliza ungetaka nikufanyie nini? In your mind, do you normally have a vision of what you have? A vision of what, I mean, a vision of what you would want to have. Praise the Lord. In other words, the king just wanted to ask Nehemiah, Nehemiah, ni maono magani unakuanga nayo? Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama unaandika mahali, another thing that will create favor for any, I mean, will cause God to bestow you with favor when an opportunity arises is when you have a vision for your life. When you have a vision for what you need. Bwana asifiwe. I pray that when an opportunity will arise, that by the grace of God, kama hivyo Nehemiah aliomba, akaomba akiambia mfalme haya mambo ayasikie. Ninakuombea hata wewe katika jina la Yesu, utakuwa na focus, utakuwa na kile unataka, na itakuwa ni kitu ambacho it is convincing and it's something that is a need that somebody can help you. Praise the Lord. Unajua kuna watu hawajui kujitetea. Kuna watu hata wakiulizwa unataka nikusaidie nini, unasema kile tu utanipatia, hata kama uko na kazi tu, hata kama ni ya kuajiri, hata kama ni ya kupatiana chai hapa kwako kwa kampuni, mimi naweza fanya kazi ya kuuza chai, mimi naweza kufanyia kazi ya kupanguza shelves za ofisi. Sasa wewe unaongea aje? Bwana asifiwe. Wengine ninawaombea katika jina la Yesu. Some of us, we are going to write our visions somewhere. Things that we want. We are going to tell God, my God, this is what I want. I pray that as I go to see that person, musaidie ya kwamba nikimuelezea ataelewa. Bwana asifiwe. Some of you, I pray that in that business that you need, in that whatever that you need, I pray that may you come out with a vision that is so clear of what you need. Hallelujah. Wengine ninawaombea ya kwamba hautakaa tu hivyo. Hiyo kitu umekuwa ukifanya, I pray that may you also have an opportunity to create an environment for a request in Jesus' name. My prayer is that we are going to put our vision in a clear place. Uliza mwenzako, what is your vision? Wengine mlimaliza form 4 last year, wengine mlimaliza high school. Hata sasa ukiulizwa ungetaka nikusaidie nini, haujui hata unataka kufanya course gani, hujui ni wapi ungetaka kuenda kufanya kazi. Hakuna, umechanganyikiwa. Mimi nimekukataza kuchanganyikiwa. I pray that you shall have something that is so clear that you need. In the mighty name of Jesus. Some of you that you have a business, you don't know even in the next 5 years where you need to take it. I pray that may God reveal to you. Akufanye tu ujue ya kwamba miaka ambayo inakuja kuna mambo unafaa kuwa ume accomplish within that business that you're doing. Some of us that are in marriage, I pray that may we have a vision of what we need in our marriages in Jesus' name. Some of us that are in school, may you have an objective. Unakaa unajua mimi nikimaliza hapa nitafanya hivi, hii course ninafanya, mimi sitakuwa nafanya kitu fulani. Praise the Lord. There was one time when I was in nursing school, somebody came and asked me, Patricia, now ukimaliza hii nursing, wewe unaona utaenda kufanya kazi wapi? Praise the Lord.
I sat down and I thought about my life. Nikaangalia na nilikuwa najua kile nitafanya pia sasa nikimaliza my nursing school. Mimi ninaomba ya kwamba tutakuwa na maono. Ambia mwenzako kuwa na maono. Maono ambayo inaleta suluhisho ya maisha. Biblia inasema ya kwamba Nehemiah akaangalia, akaambia mfalme, umeniuliza what is your request? Let me tell you something. I just want you to do this. I want you to send me to Judah, to the city of my father's tomb, that I may do what? I rebuild it. And the Bible says, verse 6, wakati alisema hivyo, kama unaandika mahali, another thing that will make you to obtain favor when an opportunity will come is when you are organized. When you are a person that is organized. Hallelujah. Ukiwa mtu ambaye amejipanga, inakaa kujipanga, inakaa ni kama si a spiritual principle, but I just wanted to tell you something, that being an organized person is a sign of seriousness, is a sign of excellence. Bwana asifiwe. Na Mungu huwa anafanya kazi na mtu amejipanga. Na mimi siku ya leo ninakuombea katika jina la Yesu, you shall not become disorganized, you shall become organized. The Bible says that when Nehemiah was asked, he was able to set a time. Alikuwa anaambia mfalme, mimi niko na timeline nimeweka, ukinipatia hii ruhusa, already nimefanya hiyo project ita take this duration. Praise the Lord. Mimi ninaomba, ninataka nikuulize, well, can you consider yourself as an organized person? And what is it that has made you not to sit down and maybe come with a time plan, a plan? Bwana asifiwe. Where did the Bible take time to say that God did the creation for 7 days? And the Bible says that there was a day he arose, akasema, day one, this is what will happen. Nitasema ya kwamba giza ikuwe separated na jua. You know, hii nayo siku ya pili nitakuwa na deal na mambo ya maji na mambo ya hewa. Siku ya tatu nitadeal na, siku ya sita nitakuwa natengeneza binadamu. Do you know that was a plan that was very organized? Na ndio unaona wakati siku ya saba, for your information, God did not have something to do. He had organized that on day 7 it shall be my day of rest, because nitakuwa already nimechoka. Alikuwa ameangalia hizo siku sita, atakuwa amefanya a lot na he needed rest. That was still in the plan of God. He was not idle day 7. It was still a day he had planned for it. Praise the Lord. Mimi siku ya leo kitu ninakuombea ya kwamba tutajipanga. 2025 haitatuacha hivyo. Januari kuna kila utafanya. February haitakuwa siku ya mwezi wa pili ambao umepotelea hivyo 28 days ishe hivyo, utakuwa na objective. Mwezi wa sita kuna kitu utakuwa umefanya. By December 2024 25, I prophesy to you in Jesus' name. Whatever that you have been telling God you'll be able to do. I pray that the grace of God to come upon you. May God see your heart and how you are determined to see things coming to pass. And I pray that you shall see it coming to pass in your life. In the mighty name of Jesus. Na mimi siku ya leo kitu ninaomba ya kwamba Mungu ambaye Biblia inasema, na ndiposa Biblia ikachukua muda ikasema, oh God, help me to number my days. A whole verse ikaandikwa ya kwamba Mungu utusaidie tuweze kunumber my days. Do you know what is numbering? Numbering ni kukaa mahali unaangalia, I need 78 days to accomplish something. 78 days is equivalent to 3 months, close to 3 months. Unaangalia hivi, unaandika hiyo 1 month, 1 month, 2 month, 3. Kwa nini Mungu hakusema mtoto atakuwa anazaliwa na 26 days, na wengine watakuwa wanazaliwa na 32 days, na wengine watakuwa wanazaliwa na miezi 7, na wengine miezi 6? Hata binadamu Mungu akiumba mnyama anajua ng'ombe ikipata mimba itapata kondoo, inaitwa kondoo ama a calf, itapata a calf after how many months? After 9 months. Binadamu ni akatengenezwa, akipata mimba leo, in the next 40 weeks huyo mtoto atakuwa ametoka kwa tumbo. Tena ikatangazwa kwa kuku atalalia mayai 21 days. After 20, akipata kuku ikilalia mayai 63 days, hiyo si kuku, hiyo ni kitu ingine, sijui ni kitu gani. Hiyo itakuwa kwa mechanism ya Mungu. Ndovu ikikaa na mimba inakuwa kama miaka ngapi? 1 year. Ikipitisha ikiwa na mimba ya miaka 4, hiyo si ndovu, hiyo ni kipepo kinatembea dunia. Praise the Lord. My prayer is that may God help us to number our days. Nehemiah was so organized in a way that when we were standing before the king and the queen, alikuwa anawaambia, let me tell you something, just give me some days. These days have set. And the Bible says that the king granted him To that set time he had. Praise the Lord. Mimi ninakutangazia siku ya leo katika jina la Yesu. Chochote umewekea Mungu wakati, ninakuombea Mungu aone moyo wako na imani yako, naone hakika ya kwamba you are serious to see it coming to pass, and may he do it for you in Jesus' name. May he do it for you in Jesus' name. If you're writing somewhere, another requirement you'll need for you to obtain favor when you need an opportunity to open is to know the things that you need to accomplish what you need. Ha, Bwana asifiwe. Now, most of us, we don't know what we need to accomplish what we need and the people that we need to help us to get to where we need. But I wanted to see how Nehemiah was so focused in a way that when the king asked him, alimwambia mfalme, kile nataka ufanye, nataka tu uniandikie barua. Hiyo barua iende kwa governor, kwa sababu nikienda kwetu nitapitia mahali kuna wakuu, na hao wakuu kama hawataniruhusu mimi sitaweza kufika Juda. Na akamwambia, kwa hivyo kile ninataka king, I wanted to write a letter to mtu anaitwa Asaph, ambaye he's the king, the keeper wa msitu. Huyo mtu nataka anipatie mbao, na hizo mbao nitazihitaji sana kuweza kujenga. Bwana asifiwe. Na akasema hiyo barua ukiniandikia nipatie Asaph. Asaph na yeye aniruhusu niweze kutumia mbao, na hizo vitu zote nitahitaji, mimi nitakuwa niko sorted. Praise the Lord. Na mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, whatever you need to accomplish your vision, I pray that may God provide for you. If there are people that will be needed to be written some things by people that are in authority, I pray that may you obtain those letters in Jesus' name. Ninaomba siku ya leo ya kwamba upate kibali ya chochote unahitaji. Kama kuna mahali utahitaji a referral, I pray that may you not be denied that referral. If there is anywhere you'll ever be denied, you'll ever need a letter from somewhere, I pray that may you obtain that favor in the mighty name of Jesus. The Bible says that that man alikuwa anajua ndio ajenge mahali anataka ajenge, bao zenye anahitaji hazifai kutoka mahali popote. Ni bao ambazo alikuwa anasema that he wanted to make beams for the gates of the citadel, which pertains to the temple, for the city wall, and for the house that I will occupy. And the king did what? The king granted them to me according to the what? To the good hand of my God upon me. Praise the Lord. Maybe I decree upon your life in Jesus' name that the good hand of God shall be upon you. And whatever that you need to accomplish your vision, that it shall come to pass in the mighty name of Jesus. That the favor of the Lord shall be upon you. That whatever you need, you will not go far to look for them. People will not, hawatakupeleka hivi na hivi wakutupanishe katika jina la Yesu. Na ndiposa niliwasomea wakati mwingine hapa neno ambalo huwa linasema, ni nani huyo ambaye anataka kutengeneza mnara? Wacha aende aketi chini, let him sit down and calculate the cost to see whether he has what it takes to build a tower. Bwana asifiwe. Na wengine ninaomba hiyo scripture iwe implemented in our lives. That some of us, we are going to sit down, we are going to calculate and see what we need so that we get what we need in Jesus' name. Today I was talking to somebody that was telling me that he want to apply for a visa to go somewhere. Na kitu moja nikamwambia, kabla u apply visa, now let me give you some hacks. Some of you that want to apply for a visa to go to abroad. If you want to apply for a visa to go to abroad, the mind of a consular wants to know whether you know what you need when you are going to that nation. Kitu moja consular ataangalia uko na pesa za kukusustain kwenda huko. Na ndiposa lazima uitishwe bank statement. Kwa hivyo kama unataka kwenda mataifa, lazima saa hii uanze kusavigi pesa zako zote kwa bank. Kwa sababu kuna mtu atakuambia nionyeshe pesa zile umekuwa ukipata kila mwezi. Na kama hujakuwa ukisave, hata kama unapatanga milioni 10 na hakuna evidence unapatanga hiyo, it's just a waste of time. Na kwa hivyo nikamwambia make sure your bank statement umeanza kuipanga vizuri. Kitu ya pili, mahali unaenda ujue utakuwa unakaa kwa nani, kama ni kwa hoteli, kama ni wapi, na utakuwa unakaa mahali utatumia transport inakaa aje, na kama hauhitaji transport, kwa sababu consular atakuuliza kama utakuwa unakaa mahali ambapo ni 5 hours away from where you are going, nani atakulipia hiyo fare hizo siku zote? Tena itafanya akuitisha bank statement kubwa ya kuona utaweza kusustain your transport around that time you are there. Kama unakaa kwa hoteli, umelipa hiyo hoteli, lazima ukuwe mtu amejipanga. Na kwa hivyo consular ukiappear before yeye, haoni tu msichana mrembo, anaangalia what is backing you up to be able to live comfortably in that nation. You get it? And the same case with God.
Hata Mungu anataka aone ni vitu gani hizo unataka nikupatie. Na mimi ninawaombea siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba kuna vitu tutaambia Mungu, for my purpose to be accomplished, Lord, I need you to give me this. I want this, I want this, I want this. And then, Lord, this is what I need. I need 18 items for me to run this vision. Praise the Lord. Na Mungu hata kunyima. Na mimi ninawaombea siku ya leo katika jina la Yesu, kama vitu ziko na watu, watu watatumwa na Mungu wakuwe baraka kwako katika jina la Yesu. Watu hao wako na vitu unahitaji, hautakosa kibali na wao. If Nehemiah could not have gotten favor with Asaph, the keeper of the timber, hangepata hizo mbao na hangepata kibali cha kuweza kujenga. Lakini kwa sababu ya hiyo barua na gavana kumruhusu apitie mipaka yake, hiyo ndio ilifanya iwe rahisi kwake. Praise the Lord. My prayer is that you are going to sit down and know who you will need. You'll know the governors that you need to use his territory. You'll know the keeper of the timber, the one who keeps the timber that you need. Hallelujah. Na mimi kitu ninaomba ya kwamba hautakosa kibali na watu hao. The next verse as I finish, mimi kile ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, your well-being, whatever that you are trying to do for the well-being of people, for the well-being of your family, for the well-being of your life, for the well-being of your community, for the well-being of the ministry, for the well-being of the work of God, for the well-being of fulfilling your assignment as a child of God. I pray that may God grant you the favor in the mighty name of Jesus. As God did to Nehemiah, ninaomba hata wewe katika jina la Yesu ya kwamba opportunity ile itawahi tokea mbele zako, ya kwamba haitakupita. Wakati huo Mungu akupatie kibali kikubwa. Na wengine ambao saa hizi mko na maono mumeconceive makubwa ndani yenyu, ninawatangazia katika jina la Yesu, maono haya hayataikufa katika jina la Yesu. You shall not give birth to you know, you shall not give birth to dead children. In the mighty name of Jesus, I prophesy to you in the mighty name of Jesus that whatever that you need to accomplish your purpose, that God shall cause you to walk with so much favor to obtain them in the mighty name of Jesus. Na kila ambacho unafaa ufanye, ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba hakitauliwa na watu ama na shetani katika jina la Yesu. Na pia ninaomba kutoka siku ya leo katika jina la Yesu, Mungu awapatie hekima ya kuweza kujipanga, ya kuweza kunamba your days, ya kuweza kujua kila unahitaji katika jina la Yesu. Na kama kuna mahali shetani angetaka ukose kuwa na information ambayo inaweza kukusaidia kufanya maono yako yakamilike, siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba hiyo mipango haitatokea. Mungu atakusaidia uweze kupata the information that is needed to be able to help you to accomplish your vision in the mighty name of Jesus. I also prophesy upon your life in Jesus' name that anyone that has something that you need in this life, that God will give you the ability to be able to acquire it in the mighty name of Jesus. Na hakuna kitu ama mzigo ambayo unasikia ni Mungu ameweka ndani yako ambao hautaweza kufanya kwa sababu umekuwa stranded, kwa sababu umekosa. Ninakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba mzigo ulio nao ndani yako, maono ambayo yako ndani yako, sauti ya Mungu ambayo iko ndani yako haitakufa kwa sababu hakuna kitu umeweza kufanya. Ninaomba ya kwamba utaweza kufanya na ufanikiwe kwa kicho ambacho utafanya katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo baraka na pokea hiyo neema. In Jesus' mighty name we have prayed. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ha, in the mighty name of Jesus, may that become your portion in the mighty name of Jesus. Nikitaka tu niweze kuomba tu na watu nikiwa tu saizi nikiwa online. Maybe you are there and you umeangalia there are so many things that you are missing that you feel they are very important for you to have, for you to go to the next level that you desire to go. Ningetaka uweze tu kusimama na miguu yako. Kuna wengine wenyu kuna vitu mmekuwa mkiambia Mungu, Mungu ukinipatia tu hii, Mungu ukinifanyia tu hivi. Mimi nataka tu ninene kibali cha Mungu tu kishike juu yako. Some of you, can I tell you for information? When just God grants you that grace to obtain that, your life will be, that, you know, kuna roho hata ya stagnation ambayo ilikuattack, haitakuwa hapo. The spirit of stagnation is broken when things that you need come to you easily in your life. Lift up your hands in the mighty name of Jesus. Father, your people are lifting up their hands as a sign that their help comes from you.
Na kama mtumishi wako, kile ninaomba katika jina la Yesu, kama ulitukumbuka huyu mtumishi wako hadi akaandikwa kwa Biblia ya kwamba alitembea na kibali mbele ya wafalme ambacho kilifanya aweze kufanya mambo makubwa kwa sababu ulikuwa na yeye. Bwana, ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, watu wako kuna mambo mengi wanahitaji. Wengine wanahitaji vitu ambazo ziko na watu ambao hata wamuogopi Mungu. Na Bwana, siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu, yeyote ako na kitu ambacho kila mmoja ameinua mikono yake juu anahitaji, ninawaamuru mahali wako katika jina la Yesu, mioyo yao itakuwa laini, mioyo yao itakuwa na moyo wa kusaidia, mioyo yao itakuwa imetengenezwa na wewe, mioyo yao itakuwa imetayarishwa na wewe kuweza kuwa baraka kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. I speak to everyone that is in a need of anything. Lord, I command in the mighty name of Jesus that every spirit that has held their things iachilie siku ya leo katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amewafungia njia, Bwana, ninatangaza kutoka siku ya leo, every governor that is standing on their path aondoke na waruhusu katika jina la Yesu Kristo. Kila yeyote ambaye ako na kitu ambacho wanahitaji, ninatoa tuma dakika hii wapate kibali katika jina la Yesu. Everyone that has a letter that is supposed to speak well about them, nina release those letters that will speak about them in the mighty name of Jesus. Na kama kuna mahali ambapo kuna maandishi yameandikwa ya kwamba hawatapita mipaka, kuna mahali hawataenda, ninavuta hayo maandishi katika jina la Yesu, na nitatangaza kutoka dakika hii njia zifunguke, watu wako wakapata kibali katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye Bwana ako na kitu umetia ndani yake, ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba utampatia neema ya kuweza kufanya kwa urahisi na kwa njia kubwa na kwa ukamilifu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umesikia maombi haya, na ninatangaza kutoka siku ya leo maono yaanze kuzalika, watu wako waende mbali. Walio Bwana wamekuwa na roho ya stagnation, ninaomba katika jina la Yesu ivunjike, kwa sababu Bwana utawapatia hekima na neema ya kufanya kile umewaita kufanya katika jina la Yesu Kristo. Kwa yote Bwana ambaye anatamani kwenda mataifa, ninafungua njia zao za mataifa. Kwa yote Bwana anatamani kuanza mwanzo, kuanza kitu mpya, Bwana ninaomba hiyo neema ishuke juu yao. Kwa yote Bwana anataka kuanza biashara, kwa yote ambaye anataka kuanza kitu ambayo ni project kubwa, Bwana ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba maono haya yatatimilika na Bwana utasababisha ifanyike katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa na heshima kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia tumeamini. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa sababu Bwana amesikia na Bwana ametenda. As we have our seats in Jesus' name. And I just want you to believe, as simple as we have said it, it shall be so in your life. Itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Mimi kazi yangu tu ni kutafuta kola kama hii nimevaa leo, nikuje ni dedicate biashara zenyu, projects zenyu, manyumba zenyu, biashara kubwa, makampuni kubwa, kama biashara, mabranches za mabiashara, mkianza kama maisha mapya katika jina la Yesu. Haleluya. Na kwa hivyo ninatangaza ya kwamba anga hii ni anga ambayo inazaa mambo makubwa kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Receive it in your life. Receive it in your life. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Ningetaka niweze kushukuru watazamaji wetu pia na sisi wote ambao tumeweza kufungua mioyo yetu kuweza kupokea neno la Mungu. Mungu atubariki kwa sababu ya kupenda neno la Mungu, na Mungu atutende mema. Ningetaka tu niweze kutangaza ya kwamba pia kama hauna kanisa na wewe pengine ni mtazamaji na umekuwa mfuasi wa online services, ninakukaribisha ya kwamba unaweza kuja kushiriki nasi on Sunday. Tutakuwa na ibada nzuri hapa on Sunday kutoka saa 1 hadi saa 5:30, na pia kanisa letu la Barnabas kutoka saa 1 hadi saa 7:30. Tunawakaribisha kama huna kanisa, na Mungu atawabariki. On Sunday we shall be having a wonderful session and a wonderful time in the presence of the Lord, and I welcome all of you in Jesus' mighty name. Pia ningetaka nikupatie nafasi mtazamaji ya kutoa sadaka zako. Kuna namba chini ya screen yako, 842769. You can use it to give an offering in the house of the Lord, and when you do it, may God bless you so much. Tuweze kukutana. God bless all of us in Jesus' mighty name. See you next in Jesus' name. Hallelujah.